May God bless you. Have a seat. Kuna Mungu kama wewe.
Kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna God bless.
Amen.
Yes.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati.
mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Bwana linasema,
Yes, mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5.
neno linasema,
Yes, soma kwa sauti kubwa. Yes.
wakati ule Bwana aliniambia, chonga vibao viwili vya mawe kama vile vya kwanza, uje kwangu juu mlimani.
Yes. Yes.
Pia utengeneze sanduku la mbao. Nitaandika juu ya vibao maneno yaliyokuwa katika vile vibao vya kwanza ambavyo ulivivunja, kisha utaviweka ndani ya sanduku.
Yes. Yes.
3. Hivyo nikatengeneza sanduku kwa mti wa mshita, nikachonga pia vibao vya mawe kama vile vya kwanza. Kisha nikakwea mlimani nikiwa na vile vibao viwili mkononi mwangu. Bwana akaandika juu ya hivi vibao kile alichokuwa amekiandika kabla, amri 10 alizokuwa amewatangazia huko mlimani kutoka kati ya moto siku ile ya kusanyiko. Bwana akanikabidhi. 5. Kisha nikashuka kutoka mlimani na kuweka vibao ndani ya sanduku nililokuwa nimetengeneza kama Bwana alivyoniagiza, navyo viko huko sasa.
Neno la Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shukuru Mungu.
Amen.
Baba wetu uliye juu mbinguni, nakushukuru na kuinua kwa sababu wewe ni mwema.
Yes. Yes.
Asante wakati huu umeniongoza nikafika katika madhabahu haya.
Yes.
Baba yangu, jina lako libarikiwe.
Yes.
Wewe ni Mungu mwema.
Yes.
Naweza yote ndani ya watu wako.
Ndio. Ndio.
Naombea jambo hili tunapokuja kunena mbele zako, kabla ninene mimi mtumishi wako, nena nami.
Aha. Yes.
Na mimi niambie watu wako.
Yes. Yes.
Nimekubali Baba kutumika kama chombo chako.
Yes.
Asante ni kwa sababu wewe Baba ukitutuma na unatenda na unafanya kazi kwa ajili yetu.
Yes.
Asante ni kwa sababu watu wako wanapokuja kusikia na watabarikiwa sasa.
Asante.
Ubarikiwe, uendelee sisi kutubariki sisi wote. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunasoma kitabu cha
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
5.
Haleluya.
Amen.
Na vile vile tumesoma hapo, mtu mwingine atatufungulia Exodus, Kutoka.
Kutoka 34 mstari wa kwanza neno linasema, Bwana akamwambia Musa, chonga vibao viwili vya mawe kama vile vya kwanza, nami nitaandika juu yake maneno yale yaliyokuwa kwenye vile vibao vya kwanza ulivyovivunja.
Yes. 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 Mstari wa 10.
Mstari wa 10 neno linasema, kisha Bwana akasema, tazama, ninayafanya agano nanyi mbele ya watu wako wote. Nitafanya maajabu ambayo hayajafanyika katika taifa lolote katika ulimwengu wote. Watu wale mnaoishi miongoni mwao wataona jinsi ilivyo ya kushangaza kazi nitakayowafanyia mimi Bwana Mungu wenu.
Neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikaa wiki mzima nikaangalia, wakati nilikuwa nimesoma neno hili Nikapewa na Mungu neno inasema kuhusu nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ya ngapi?
Ya pili.
In English, kwa Kizungu tunasema the second Chance.
chance.
Hallelujah.
Amen.
Hii nafasi ya pili ikuja kuangalia nikaona kuna wakati inafika tukikuwa na agano na Mungu, wakati mwingine tunaenda tunafanya nini? Tunasahau. Tukishamaliza kusahau, tunaenda hapo nje mahali hatuangaliwe na Mungu. Sasa tunaanza kutenda dhambi. Tukishaanza kutenda dhambi na mabaya na laana zinaanza kuingia. Zikiingia kwa familia yetu, zinaweza ingia kwa business yako, zinaweza ingia mahali popote unatengenezewa ama unapata chakula cha siku na mchana. Mabaya yanaweza ingia kwa watoto. Lakini ukikumbuka unasonga mbele za Mungu, ukinyenyekea, bado Mungu ako, unapata nafasi ya ngapi? Ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado Mungu ako. Na kuna vile tulikuwa tumekaa, kuna mahali ulikuwa unaanza kupotelea, kuna mahali ulienda ukafanya vituko vyako na ukaenda ukasahau kabisa. Lakini nakuja kukwambia sasa bado kuna nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Haleluya.
Amen.
Oh. Nilisoma hii habari nikaona mtu anaitwa Musa ama Moses. Alikuwa anaongoza
wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Alafu wakati alikuwa amewaongoza, kiwa kiongozi sasa, seme huyu alikuwa ametuongoza kama kwa mfano bishop ama sister wetu, kuna zile principles, Quality of leadership uko nazo. Na Mungu akacha kaongea, ukifika mbele ya watu ukiwa kiongozi usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Na inafaa urekebishe kabisa toka kwa hizo mambo ulikuwa unafikiria wewe kama mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema Mose alikuwa na agano na Mungu 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alikuwa amempea hiyo, alikuwa anamuamini ya kwamba hizi agano atazilinda, ataongoza watu wa Mungu vizuri. Lakini wakati walikuwa wametoka jangwani, alikuwa watoto wa Israeli, kafika mahali wakaanza kufanya vituko vyao, wakakasirika, wakasahau vile yale mazuri Mungu aliwafanyia, aliwatendea. Sasa wakaanza kuingia kwa usherati, kaanza kusahau Mungu, kaanza kusema hakuna Mungu wa mbinguni hayuko, wakasahau. Sasa kiongozi Moses akaenda na yeye akafanya nini? Akakasirika. Biblia inasema alikuwa na kibao Mungu alikuwa amemtengenezea na imeandikwa amri 10.
10.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaendelea pamoja.
Amen.
Sasa hizo amri 10, Moses alikuja akakosa mambo ya kuvumilia. Sema hao watu na mahali Mungu amewatoa wanaanza kufanya hivi. Akaja akafanya nini? Akavunja hizo amri 10. Zikapotea. Unajua kitu kilifanyika hapo? Si watu wako na hasira hata Mungu awasamehe.
Yes.
Wanafaa kutubu. Si ndio?
Amen.
Sikuwe na hasira. Biblia inasema watu wasikuwe na hasira kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni dhambi. Lakini tuko kwa Moses.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati wa kuvunja Mose hakukuwa na amani.
Yes.
Na Mungu alikasirika na yeye. Wakati wa kusirika na yeye, Moses alienda akakosa mahali taelekea. Kuna mahali unaweza jifisha Mungu?
Hakuna.
Kuna mahali?
Hakuna.
No.
Akisema tutakutania hapo ni hapo, hata upitie shortcut hiyo ni yako.
Yes.
So Mose akakosa kitu cha tembelea, akamwambia Moses, omba Mungu. Akamupa maagizo. Haleluya. Yale maagizo akamwambia, sasa siku moja, siku fulani uamke asubuhi na mapema, nimekupea nafasi nyingine ya kuomba. Akamwambia uombe siku 40. Akamwambia just pray 40 days and 40 nights.
Amen.
Ukishaomba nitakwambia jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji, halo.
Hello.
Uliwahi fast? Sasa siku hizi mnaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombanga. Eh? You need to pray and fasting. Mkristo mzuri lazima aombe na afunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aongee na Mungu wake. Kwa maana anasema kuomba, praying is through communication between man and God. Na Mungu wako ni lazima upitie kwa maombi. Moses akaambiwa uamke asubuhi na mapema, lakini alikuwa ameshaomba na kufunga. Uende Mount Sinai, hiyo mlima wa Sinai.
Sinai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiende chochote. Ukifika mahali hapo, mimi mwenye utanikuta, nitaongea na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa anajua kitu Mungu atawamwambia. Na Moses hakukataa hayo mambo, alisikia neno la Mungu vile vile Mungu amemwambia. Na wewe ukiambiwa na Mungu, ambia mwenzako sikiza kile Mungu anafanya nini?
Anasema.
Amesema. Na ufanye. Haleluya.
Amen.
Hapo nilipata somo nyingine nasema just do what God want you to do. Fanya kile Mungu anataka ufanye nini?
Ufanye.
Ufanye. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Mose alifika hapo Mount Sinai akakutana na Mungu. Na Mungu akamsaidia, akaandika tena zile agano 10 vile vile za kwanza zilifanya nini? Zilikuwa. Haleluya.
Amen.
Kitu kilinishangaza.
Yes.
Mose alitoka hapo Mount Sinai. Ati wale walimuona walikuwa wamebaki nyuma. Waliona amekaa kama malaika wa nani? Wa Mungu. Ati waliona alikuwa very smart.
Yes.
Sijui inaita nini? Very clear. Ukiona mtu naweza sema, nasema huyu mtu he is a boss.
Alikuwa anang'aa.
He was spiritually person. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa ameshakutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili. Niko na swali hapa. Swali langu ni hili. Je, siku hizi unajiongoza ama unaongozwa na Mungu? Yaani swali moja. Swali ya pili. Ukitabiriwa, umetabiriwa ama umetabiriwa na watu? Swali ya tatu. Siku hizi, je, hiyo kipawa chako Mungu alikupa kinatumika ama hakitumiki? Sinijibu. Swali nyingine. Unamtumikia Mungu kwa njia mzuri? Akisema na wewe unasikiza ama unajitumikia wewe peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maswali yangu, lakini kuna mtu anauliza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is the Bible says in Jeremiah chapter 6 verse 15 to 16? Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka tufanye.
Yeremia 6
Mstari wa 10, kwa mlango wa 15
mstari wa 15
mpaka 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, je,
Je, wanaona aibu kwa ajili ya tabia yao inayochukiza mno? Hapana.
Hapana.
Hawana haya hata kidogo. Hawajui hata kuona aibu. Kwa hiyo wataanguka miongoni mwa hao walioanguka. Watashushwa chini nitakapo waadhibu, asema Bwana.
16 inasema, hivi ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi.
Ili ndivyo asemavyo Bwana na majeshi. Sikiza sasa.
Simama kwenye njia,
Simama ama simameni kwenye njia kwamba Utazame.
kwenye njia panda, utazame. Ulizia mapito ya zamani.
Haleluya.
Amen.
Ati ulizia nini?
Mapito ya zamani.
Ulizia yale mapito ya zamani. Vile vile umeitwa na Mungu kitambo. Sasa saa hii hautumie vizuri hizo vipawa. Zile maswali zote nilikuwa nauliza mahali hapa. Hautumie ile kipawa Mungu amekupa. Kuna ile hasira uko nayo. Kuna zile agano za Mungu umeshavunja na Mungu anataka kukurejesha urudi mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ulizia wapi ilipo njia nzuri.
Uliza ni njia gani mzuri naweza nikapitia nikabarikiwa.
Amen. Uifuate hiyo.
Pata nini? Fuata hiyo njia. Ni wapi umesimama saa hii? Mpendwa, ni wapi unatengeneza njia ya Mungu? Uko upande gani? Umevunja ile agano? Umepotea njia? Uko barabarani? Uko msituni? Umeomba ama uko wapi?
Nanyi mtapata amani.
Utapata nini? Utapata nini?
Amani.
Sema nimekubali.
Nimekubali.
Haleluya.
Amen.
Sema nimekubali.
Nimekubali.
Sasa Mungu uniongoze. Ukisikia uko ndani la Mungu na ukikubali akuongoze, piga Yesu makofi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you Jesus.
Amen.
Sijui jana siku zilizopita nimelala nikaona watu wamepoteza mwito, nikaona watu wamesimama mahali wastahili kusimama, nikaona wengine kuna zile agano. Oh, sasa niseme nini? Wamevunja. Lakini mapito ya zamani, Mungu anasema tazama tena uangalie mapito ya nani? Mapito yale ya zamani. Vile vile umeitwa na Mungu, ndio inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna nafasi bado. Bado unaweza rudi mbele za Mungu na unapiga magoti, unamwambia Mungu, mimi niko mbele zako. Sasa nimekubali. Ile nafasi ya kwanza ilipotea, lakini nafasi ya pili naiomba tena urejeshe.
Yes.
Amen.
Ukikubali kunyenyekea mbele za Mungu, ukarudi hiyo njia ya kwanza, vile vile Mungu alikusaidia, vile Mungu amekuita, vile Mungu alikuwa pamoja na wewe, na Mungu atasikia akiwa mbinguni na atatenda miujiza katika maisha yako.
Amen.
Kana
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mapito ya zamani. Mungu amekuita sasa ukue urudi kwa yale mapito ya zamani. Nataka niongee kuhusu haya mapito ya zamani. Iko nafasi. Maana ukikubali kutoka mahali ulikuwa na unaenda mahali pengine, sasa kama vile ule mwimbaji aliimba na aliimba akasema unaenda kiwango ingine, hautakaa mahali ulikuwa.
Amina.
Unajua kuna watu wakubali kukua, na ni lazima ukue. Ukue kwa kiroho, spiritually and physically, hata mentality. Kana Usikue kwa ujana kila wakati, kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapito ya zamani iko nafasi ya pili, iko na nini? Naongelea hapo sasa, vitu vitatu viko kwa hiyo mapito ya zamani, na ukikubali Mungu akakuongoza utakuwa na baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, say the first things.
First thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza iko hapo kwa hiyo mapito ya zamani, utapata hapo maandiko mapya. Maandiko
mapya. Amen.
Acha niwape mfano. Naona hii karatasi. Naona karatasi hii.
Yes.
Si imejaa?
Yes.
Hii karatasi Ni yote, si ndio?
Yes.
Na Mungu alikuandikia akakwambia chukua ama chukueni, hii itakulinda, hii itakusaidia mahali popote utafanya nini?
Utakwenda.
Utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuja mzee. Sorry. Nakuamsha sababu nataka watu wasikie vizuri. Naona hii nimekupea itakulinda, itakusaidia kuongoza. Bwana Yesu.
Amen.
Lakini tumefika wakati tukakosanya.
Amen.
Ndio tukasahau yale mambo Mungu alikwambia. Sasa utakuwa unaenda hivi na mimi nikikuona nitafurahia. Lakini sasa umefika wakati ili agano yangu na Mungu unaanza kufanya nini?
Kuirarua.
Umelalua.
Amen.
Ukishalalua imevunjika sasa, bado si imelaluka.
Yes.
Na hata ukiendelea ukasirika, kanaenda kanafanya hivi. Unaweza kutanisha hii karatasi yangu ikuwe mzima tena. Ni ngumu sana.
Kabisa.
Na Mungu akasema kwa sababu ulifanya hivyo ulitenda dhambi. Lakini unatafuta mbingu zote ukutane na Mungu afanye nini? Arudishe.
Amen.
Sasa utafanya nini? Na umeshalarua. Ni lazima uende upige magoti, ujue kunyenyekea mbele za Mungu, ujue kumuita. Na Mungu amekwambia sasa hapo mahali tulikuwa mara ya kwanza unastahili urudie hapo.
Yes.
Kwa hiyo agano yangu na wewe tena tufanye nini? Tutengeneze njia mpya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Ndivyo nilikuwa nataka kuongea.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Yes. Amen.
Yesu akuwe pamoja nasi.
Amen.
Na ile njia ya zamani ilikuwa na maandiko mapya. Nimesema kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ilikuwa na historia mpya ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanaishi maisha sio yao.
Yes.
Eh?
Yes.
Before kitambo ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa na heshima, lakini umekosa heshima, ama umekosewa heshima, unaishi maisha sio yako. Tulikuwa na bishop na tukwambia kuna ile maficho Mungu ametufichia mahali, lakini tukiomba tutafanya nini? Tutapewa tena.
Amen.
Vile vile kitabu cha Mathayo imeandikwa 7:7 nasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafanya nini?
Mtafunguliwa.
Mtafunguliwa. Naomba Mungu akufungulie mlango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu ukibisha ufunguliwe mlango. Ukiomba Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la tatu la mwisho. Hii njia ya zamani iko na agano mpya tena.
Amen.
Kama ile ya kwanza iko. Haleluya.
Amen.
Iko na agano mpya. Kuna zile zilivunjika kwa sababu fulani. Kuna zile agano zilivunjika vizuri ama hujasimama vizuri. Lakini ile njia ya zamani ukirudi na unasimama mahali Mungu wako, mahali Mungu amekuleta, umekumbuka mahali umekutania na Mungu, Mungu atatenda miujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Umepoteza vitu mingi sana. Labda kwa sababu ya watu wabaya, kwa sababu ya society, kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya kazi mbaya, kwa sababu ya hasira. Lakini ni wakati wa Mungu, ni wakati wako Mungu anapokuja kurejesha. Ukiamini na Mungu ako pamoja na wewe. Katika kitabu Joshua chapter 5 verse 3 aliwaambia, akawaambia ati jitakaseni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho Mungu atatenda mambo ya ajabu kati yenu. I don't know if you are understanding.
Tunakuelewa.
Mama nisikia?
Ndio.
Fanya nini?
Jitakaseni.
Jitakaseni. Huyu Mungu Bwana wa majeshi anakuja kurejesha. Haleluya.
Amen.
Atarejesha mambo ya ajabu.
Katika maisha yako.
Amen.
Ukisharudi na Mungu wa mbinguni ako pamoja nawe.
Amen.
Ako pamoja na peace kwa ndani ya business yako. Ako pamoja na zile agano umevunja za kitambo. Ako pamoja na familia yako.
Amen.
Oh. Halafu mstari wa 6 katika kitabu cha Joshua hiyo inasema, kisha akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liinueni sanduku la agano. Kumbuka ile agano ulikuwa nayo na Mungu. Ukishainua songa mbele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na imani yako ndio itakusongesha. Imani yako ndio itakusaidia. Imani yako ndio itafanya ukutane na Mungu tena. Ni wangapi wanaamini ya kwamba Mungu wako?
Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akisema ndio amesema.
Yes.
Akiamua ameamua.
Yes.
Akisema nitafanya nitafanya. Haleluya.
Amen.
Naomba na ukisikia kuna jambo Mungu amekwambia, ukisikia uko karibu kupokea nafasi ya pili katika maisha yako, simama kwa miguu yako na uinue mkono mmoja, alafu ambie ye Mungu katika kinywa chako useme neno moja. Yale mapito yamepita, yale zile njia, ila nafasi ilikuwa umepoteza, Mungu akupe nafasi tena nyingine, halafu ukaweze kusonga mbele.
Hallelujah.
Inua kinywa chako.
Hallelujah.
Sema hata neno moja tu.
Asante.
Thank you Lord Jesus.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Baba, watu wako wameinua mikono.
Wewe ni Oh, Baba Shaka.
Watu wako wameinua mikono. Naomba ukaangalie mikono hii.
Oh, Father.
Baba, walikuwa wamepoteza ile nafasi ya kwanza, lakini ye Mungu, nimekuita kuja usimame pamoja nao. Baba, wasaidie. Kuna wale hana msimamo, lakini unapeana msimamo na watu wako wakakuona. Amewaambia wakikubali utatenda mambo ya ajabu katika maisha yao. Baba, wabariki, wabariki ndani ya mikono yao, zishuke ndani ya maisha yao. Wewe ni chemchemi ya maisha. Baba, saidia hawa watu wako wakurudie tena na utende mema. Asante, asante Yesu. Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, haufananishwi na
kitu kingine.
Oh,
Haufananishwi kitu kingine.
na Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari.
Oh, hafananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi tena,
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, umetenda
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Kama ilivyokuwa new identity, new history, new beginning tena. Waliopoteza kazi wanapata kazi nyingine, ndoa zilizoharibika zinainuka tena. Bwana, waliopigwa na maradhi na magonjwa wanapata uponyaji. Wale ambao hawajawahi kufurahi kwa muda mrefu, leo ni siku ya furaha yao, maana furaha ya Mungu ni nguvu yetu. Bwana, tangaza hata katika wiki hili, wanapoenda katika shughuli zao, wengine wanaenda kutafuta riziki, Bwana ukafungue mlango pasipo na mlango. Neema yako na itoshe. Naombea hata na watoto hawa wabarikiwe Bwana. Kila aliyezaliwa na wao amebarikiwa. Neema yako na itoshe. Nakushukuru kwa kumtumia kwa njia kubwa, na ukabariki jamii yake, ukainue huduma wake. Neema yako iwe juu yake. Kwa jina la Yesu tunaomba tunapoamini.
Amen.